Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa katika Yesu Kristo. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kuona mwaka mwingine, ni neema kubwa kutoka kwake. Tunaichukulia kwamba ni heshima kubwa, ni upendeleo wa ajabu. Wapo wengi ambao tunawafahamu, wengine hatuwafahamu, mamilioni kwa mabilioni dunia nzima. Leo hii majina yao yamebadilika. Kwa sababu gani? Wamezikwa wapendwa, hawapo duniani tena. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru sana Bwana Yesu kutupa neema kama hiyo ya yeye kutupa nafasi nyingine, mwaka mwingine. Kuna wengine wetu walikuwa katika hali ya maombi kwa kadri walivyopewa neema. Mpendwa wangu, tunauanza mwaka kwa unyenyekevu lakini kwa bidii, kwa unyenyekevu lakini kwa nguvu mpya, kwa unyenyekevu lakini kwa focus mpya. Mpendwa wangu, hii safari tunayoenda, tunatakiwa tuishi maisha ambayo yanamheshimisha Bwana Yesu Kristo. Hebu niombe kabla sijasema maneno mengi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa nafasi nyingine umetupatia. Ninanyenyekeza viungo vyangu na vyombo vyote vinavyotumika kwa ujumbe huu. Bwana, hili neno hata mimi ninalihitaji. Mimi ni mavumbi tu na kuna bado mengi katika neno la Mungu sijatimilika, sijayafahamu na sijaelewa vizuri. Bado unanishika mkono siku hadi siku. Baba, tumia viungo vyangu, ninakusihi. Viungo vya udongo tu. Baba, mimi ni mwili na nyama, lakini inakupendeza wakati huu kutumia midomo yangu na akili zangu kuleta ujumbe huu ambao umekuwa unawatatiza baadhi yetu, hata mimi pia. Kwa maana jambo hili linawahusu ndugu zetu, sisi wenyewe, watu wa nyumba zetu na baadhi yetu Bwana wanaokuja, haleluya, katika maswali kutafuta safari ya kutembea na wewe sawasawa. Tunaomba Roho Mtakatifu ukawe karibu nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Mpendwa wangu, ngoja niendelee kusema. Neno la leo linahusu wengi kadhaa wamekuja na hili swali, na wakati nimeuliza hili swali tena, nimeuliza swali hili mwaka huu, nikakumbuka kuna wakati nilialikwa semina mahali fulani Mwanza, kwenda kuzungumza katika eneo fulani, eneo la kazi. Wenyewe wanakuaga na semina kila Ijumaa kwa ajili ya kuboresha wafanyakazi wa mahali pale. Nikashangaa hii topic ndio aliomba nizungumzie. So topic ambayo kwa kizungu wanasema neno clutter, yaani hali ya vitu havijakaa kwenye mpangilio ndani ya mazingira yetu tunayoishi, mazingira yetu tunayofanya kazi, mazingira yetu tunayofanya hata shughuli zetu za kuzalisha, niseme za biashara. Mimi nitaanza kwa kusema hivi. Mpendwa wangu, elewa neno hili. Hali ya mazingira mara nyingi, nashindwa kusema mara zote kwa sababu siwezi kusema 100% mimi ni binadamu, sijamuumba kila binadamu na sijui safari ya kila binadamu inaendaje, lakini mara nyingi hali ya mazingira ya mtu inaashiria hali ya kiroho ya yule mtu. Nitakupa mfano vizuri ukanielewa. Na ndio maana mwanzo wa mwaka huu kuna ambao wachache wetu wana neema, niseme wana neema, Mungu anawapenda sana, anawahimiza kukaa sawa kuanza mwanzo wa mwaka wakisisitiza kuweka sawa eneo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mazingira yao. Wao ninao wafahamu wanaokuja na hili swali tayari wako kwenye safari ya kutunza utakatifu. Lakini Mungu anawasisitiza waweke vizuri zaidi mazingira yao yaliyowazunguka. Tutakwenda kusaidiana leo. Ni neno ambalo ninasukumwa tena, ninaona nimepewa kibali ndani yangu kulizungumzia tena. Nilipoenda kwenye notes zangu ninapozitunza, nikakuta hili somo nilishalitoaga kitambo, lakini kwa nyanja nyingine au viwango vingine. Lakini Roho wa Mungu anataka hili neno liendelee. Kwa sababu gani? Mazingira yetu nimeshasema ni kiashiria cha hali yetu ya kiroho. Pili, mazingira yetu yalivyokaa yanasababisha, yanatengeneza mazingira ya roho za aina fulani kutenda kazi. Nitakupa mfano ili ukanielewe vizuri, mpendwa wangu.
Nikupe mfano. Angalia eneo ambalo labda unalikuta ni chafu chafu, kwamba yani kuna kinyesi hapo, kuna matakataka hapo, kuna manguo nguo yameangukiwa hapo. Haleluya. Haya, lile eneo umetoka nje unaingia ndani, maua yamenyauka, yamekauka, mabuibui yanakukaribisha mlangoni. Ukiingia ndani vurugu, nepi ya mtoto iko hapo tena ina uchafu, makombo ya chakula toka jana yapo. Yaani nakwambia hali ni mbaya kabisa. Haleluya. Utaniambia ile sehemu ni roho ya aina gani iko pale? Roho Mtakatifu ana uhuru kweli kutenda kazi mahali pale? Hapana. Kiukweli ni kwamba hapana. Malaika wakija na ujumbe na baraka na neema, majibu ya maombi ya wale watu, wakuta mazingira kama yale, watakuwa wanavikingama, watafikisha ujumbe, watafikisha zile neema, lakini haitakuwa sawasawa na ambavyo ingekuwa pamewekwa pasafi, nyimbo za Mungu za ibada zinasemwa pale za kumsifu Yesu Kristo, eneo lile wanaomba, wanapanga vizuri, watoto wametulia, wanasoma Biblia, sio kelele tu, wanaelewa watoto nidhamu, watoto wakishakula wanaenda wanaosha sahani, wanaziweka kabatini wenyewe, wakiamka wanatandika vitanda. Haleluya. Wakimaliza wanapiga mswaki vizuri, wanarudi wanasoma Biblia, wanafanya maombi ya asubuhi. Zilinganisha hayo mazingira mawili, ndicho ninachozungumzia. Mpendwa wangu, tuende kwenye maandiko. Hebu yanatuambia nini? Yohana 8:32 inatuambia tena, mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tunaambiana hapa maneno ya kutusaidia katika malezi ya watoto wetu. Huwa nasemaga kiukweli, hakuna mzazi, kuna hapa wanajiaminisha sana, wana maneno ya kujiaminisha sana kwenye makanisa ya huku, wanakwambia mimi siwezi kubeba dhambi za mababu na mabibi, watoto wangu hawawezi kuhukumiwa kupitia mimi. Mpendwa, ni afadhali wewe uchukue tahadhari kuliko kujiaminisha kwa safari ya mbinguni kiasi hicho. Yaani ina maana kitu ambacho wewe ukufundisha mtoto wako na unakijua, kuna maswali magumu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko ambalo linaendana na hiki ninachokisema sasa hivi, kwamba unajua cha kumfundisha mwanao, lakini unaona mbishi huyo, mjeuri, anisikii, mbona anisikiagi kwanza, nimeshachoka naye, ni mjeuri mno. Kwanza hata juzi alinijibu vibaya, hata juzi alifoka, hata juzi nilimsemesha akanitusi. Ngoja nikupe andiko mpendwa. Tutahukumiwa kwa nini? Kutumia maandiko haya. Hebu tuende kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 17 inasemaje? Nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Hebu turudie tena, inasemaje? Inasema hivi, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Tutaanza na mimi. Mimi huyu ninayeongea na wewe. Mimi nikiwa ninaelewa vizuri athari za kutokuweka mazingira usafi, na mimi niliyeona shuhuda kwa macho yangu mawili, kuna ambao watu ninawajua katika maisha yao, changamoto wanazopitia, shida wanazopitia kwa sababu mazingira yao hayajakaa vizuri, alafu mimi niseme niwe na masababu ya kutokukuelekeza wewe, kwa sababu ninapokuelekeza ni mojawapo ya sehemu ndogo tu ya kutenda mema kwa upande wangu. Unamweleza ndugu yangu, we mazingira bwana, ukiyaachia yakakaa vurugu kwa muda mrefu bila kuyashughulikia, yana madhara. Madhara yake ni haya. Halafu ngoja tutakuja kufundishana tena jinsi ya kurekebisha hiyo hali ili mazingira yetu yakaache kuwa ya vurugu. Kwa sababu gani? Tumeshaelewa nini athari zake. Na tukiwaambia watoto wetu, wache wengine tu watabisha. Kuna wengine wao ni wabishi, huwa ni wabishi tu ukiwaambia kitu mwanzoni, lakini nini mpendo wangu, wewe unakuwa umeshamsaidia yule mtoto, amefanya nini? Amefunguka fahamu. Haleluya, amefunguka fahamu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo mojawapo ya kutenda mema ni nini? Ni mimi kukuelekeza hiki kitu ninavyokielewa mimi kwa mapana madogo tu, ni vizuri kutengeneza mazingira. Ushaona Mtu ambaye anatakaga ufungulivu, na wengi unakuta watoto wetu wa kike hasa wa kiume wana hii shida, na wengi wana nini? Watoto wa kike. Unakuta watu wanasema lakini watoto wa kiume ndivyo walivyo, hawana mpangilio. Sawa, watoto wa kiume si watu wa kuangalia marangi, rangi ikoje, hapa kimekaaje, hiki kimemachi, sio fani yao. Lakini usikubali ukiona mtoto wako wa kike au wa kiume, ukiona dada yako, kaka yako, ukijiona wewe mwenyewe, ukiona mume wako au vijana wetu ambao mmeoa mnatusikiliza, mke wako ana changamoto kuweka mazingira katika usafi, kuna mahali anatakiwa kurekebisha, kuna ufungulivu inabidi utokee. Haleluya! Kuna marekebisho yanatakiwa yatokee. Usiache tu ukasema hivi ndivyo ilivyo. Kwa sababu gani? Hizo roho mara nyingi zinaendana na roho za magonjwa, kuvurugukiwa tu, kuchanganyikiwa, mambo yakai sawa, maafa yaishi, mikasa mikasa yaishi, kuingiwa hasara, pesa kupotea. Unakuta nyumba za hivyo ikitokeaga shughuli, yani na kuna harusi kanisani Jumapili, shughuli special, yule mtu anaenda kufanya nini? Mwanamama wa hivyo anafanyaje? Sina nguo, anaenda kununua nguo nyingine, lakini nguo anazo ndani, viatu anavyo ndani, havijapangwa tu vizuri. Nishawaonaga. Kwa hivyo na mimi kuna wakati hiyo hali ilinishika sana. Hiyo moja. Mtu ambaye unaona mazingira yake hajakaa vizuri, kuna vitu vitampita, yani deadline, anatakiwa alipe bili hii wakati fulani. Hizi nchi za nje tunaishi kwa bili, mpendwa, bili za kutosha. Usione watu wanaishi tu hivi ukadhania. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja anasema, mama, wanadhaniaga watu wengine pesa huko zinapatikana kwa urahisi. Nikasema ni kuelewa tu, wanakuaga waelewi. Unakuta una bili kadhaa tarehe fulani lazima ilipwe, na bili za huku ukichelewa bili unalipa penalty. Hawana sababu, hawakubali sababu. Mwanangu aliumwa, sijui nilifiwa, sijui, hawajali sababu. Umeona? Kwa hiyo unakuta mambo yale, changamoto inakuwepo kwenye pesa, kwenye vitu vingi tu. Kiroho hamna utulivu sana wa kusoma neno, utulivu unakosekana. Kwa sababu gani? Kuna roho zingine zimejificha, zinajipenda kujificha katikati ya yale mavurugu, mavitu ambayo hayajakaa vizuri. Kuna dada yangu mpendwa, ni mtu wa Mwanza, alikuwa tunaishi naye wakati fulani katika mapito yangu ya maisha. Nilikuwa naishi mahali fulani na yeye, ilibidi tushare chumba kimoja. Kiukweli wapendwa, tunatokaga mbali. Yeye kitanda chake upande huu, mimi kitanda chake upande huu. Ana utani, anapenda kusema mazagazaga, yaani mavitu ambayo hajakaa vizuri ni mazagazaga. Haleluya. Na huyo dada yangu ninampenda sana, ninamshukuru Mungu, na mpaka leo Mungu anamshika, anamtunza, ni muombaji, ametumika kubariki familia yake. Familia yake walikuwa watu wa dini, leo familia yake wengi ni waombaji kabisa. Na yani unajua kuna waombaji ambao wana matokeo, wana shuhuda. Haleluya. Huyu dada yangu mpendwa ana shuhuda leo, ana shuhuda za kutosha kwenye maisha yake na maisha ya ndugu zake. Hebu turudi kwenye topiki yetu. Mpendwa wangu, tunasemezana vizuri kwamba ni vizuri, ni muhimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaona andiko hili linasema katika waraka wa kwanza 14:40, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Wewe usichoke kufundisha watoto wako. Utashangaa watoto wetu mara nyingi tunawaelekeza vitu, baadaye unashangaa mama yangu, kuna mwanangu mmoja huko alikuwa anaongea na shangazi yake. Yaani vitu alivyokuwa anamwambia shangazi yake, shangazi yake alikuwa ananishuhudia mimi sasa. Mwanao, sema yeye, alikuwa ananielekeza mambo, ananiambia mambo. Mama yangu ameniambia lazima nikipokea mshahara ninafanya hiki, nikimaliza nafanya hiki. Unajua najitahidi, mama yangu ananifundisha. Yaani ni shuhuda, mama yangu ananifundisha, mama yangu ananifundisha. Lakini wakati nikiwaambia naonaga tu anaitika kama vile kinaingia huku kinatokea huko. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kufundisha watoto wako swala la kuweka mazingira kwa usafi. Utamsaidia huyo mtoto, akili yake itakaa vizuri. Na ukae makini kama mtoto wako anakaa sana mbele ya TV. Mtoto wako kama anashikashika sana simu na makompyuta hivi, akili zao wanasema attention span yao inakuwaga fupi. Uwezo wa kufocus, kuangalia kitu, kutulia na kitu kimoja kikaingia akilini kwa muda mrefu unapungua. Kwa hiyo ni vizuri kuwafundisha, itawasaidia baadaye, itawasaidia kuweka mazingira yao vizuri, itakusaidia wewe na yeye kujua mara haraka kwamba hapa kuna kitu cha kuombea zaidi.
Hapa kuna kitu tuingie maombi. Hapa kuna kitu natakiwa tuingie kufunga na kuomba. Ngoja nikuchallenge kidogo mpendwa wangu. Utaona kuna video tunaanza kuzitoa za semina tulikoenda kule North Carolina. Wale watoto wanatumika kanisani. Wanatumika kanisani na wasaa ya maombi na kuambia wanakaa wanamsihi Roho Mtakatifu awajaze. Watoto wanaelewa kweli, wameshafundishwa. Haleluya. Tena wanafanya kanisani, wanafanya kwa bidii kushinda watu wazima. Ndio kanisa lao lina watu wachache. Sasa waache huduma, waache kumtafuta Mungu. Wanapambana, hizi ni siku za mwisho. Babu yao na wazazi wao na bibi yao amewafundisha, wamewafundisha wale watoto vizuri. Wale watoto ni rahisi kujua kiko kina tatizo. Tena babu yao alikuwa anatushuhudia shuleni, aje mwalimu aje mwanafunzi, anaongea vitu visivyoeleweka, anaambia hiki sio sawa, maandiko yanasema 1 2 3 4. Wanasimamia kweli. Kwa hiyo watoto wetu tuwafundishe mapema, itawasaidia. Ni kuchallenge nyingine, ushuhuda mwingine. Kuna baadhi yetu tunawafahamu katika kundi letu la maombi lile, watoto wao wameshaanza kuoteshwa ndoto na maono ya uhakika, kwa sababu wale watoto mama yao akiomba wanaomba naye, unamsikia kwenye simu, kama hawana bando siku hiyo, wao wenyewe wana ibada yao nyumbani, wanaomba pamoja, wanasoma neno pamoja, kiasi kwamba mtoto akifikia kuwa ni mtoto anafikia kwenda shule, kwa mfano shule za kulala huko huko, mzazi wasiwasi wake unakuwa sio sawa sawa na yule ambaye mtoto wake hajui chochote. Mtoto hajui chochote, haotagi, haombagi, hasomi neno. Yule mtoto ambaye hafanyi chochote cha kiroho, hajafundishwa, ana hatari sana ya kwenda kule akakutana na changamoto za kiroho, kwa sababu kwenye mashule tunajua wanakuja watu wa kila aina, wengine hawana Yesu. Walimu wanawafundisha watoto wetu kwenye hayo maeneo, wengine hawana Yesu. Wanaishi, kila mtu unajua anaishi hapa duniani, ana survive kwa mbinu zake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kuna umuhimu kufundisha watoto wetu. Nimetoa sababu kadhaa. Hii ni sasa hivi kusaidia watoto wetu maisha yao sasa hivi na ya baadaye yakakae sawa, kimwili na kiroho. Fundisha mtoto wako na mpangilio. Usikubali mtoto wako anaamka hajatandika kitanda. Ndio maana namshukuru Mungu, siku nyingine watoto wetu ambao Mungu amewapa neema wameingia jeshini. Unaona badiliko kubwa kuliko maelezo. Kwa sababu jeshini kule kitanda kikuta kijatandikwa vizuri, adhabu ataipata. Tena adhabu ambayo itamuuma tu, sio tu adhabu ya kimwili. Kuna vitu ambavyo atarudishwa nyuma, yani katika zile uhuru wanaopewa wale walioko jeshini. Kwa hiyo yani analazimika tu kuwa na nidhamu, atake asitake. Yani unamkuta ni Mungu tu amemsaidia. Haleluya. Ndiyo maana nimerudia kwa lile andiko la Yakobo 4:17 kwamba mzazi ukiwa unajua umeshaonywa kwenye hili neno, umeshasikia hili somo, alafu ukasema nitaanza kesho. Mimi ngoja kwanza. Ngoja nione hali ikiwa nzuri. Unajua sasa hivi niko busy sana. Mpendwa wangu, unahesabiwa dhambi. Unajua mimi na wewe unajua tuna maisha hapa duniani miaka mingapi? Ndio tunamwomba Mungu atutunze, tutunze wajukuu. Hatujui. Ukienda mbele za Mungu leo na somo hili umelisikia wewe unachelewesha. Share na mwingine. Kushare na mwingine hili somo, mzazi mwenzako. Mimi nitaliweka hata kuna kundi letu la niliosoma nao, wako madhehebu mbalimbali mle. Mimi sipendi kuwakwaza, ila mambo ya wazazi huwa naweka. Kwa sababu kuna mtu litamsaidia. Kuna ambaye atalipokea, kuna ambaye sio la kwake, basi ataliacha. Share somo hili na ndugu jamaa na marafiki, ili na mimi niwe nimefanya kazi ya Mungu na wewe unakuwa umefanya kazi ya Mungu. Tunakuwa tunawafikia watu katika hii siku za mwisho hizi. Tunajaribu kila mtu kupambana na maisha, kupambana na mambo ni mengi yameshakuwa duniani. Kwa hiyo usizembee kufundisha mwanao ili somo akalielewa. Kuna mikakati mbalimbali tutashirikishana, nadhani itabidi ujumbe unaofuata. Iko mikakati mbalimbali kwa sababu nini? Watu wako tofauti. Kuna njia hii ambayo inanifaa mimi, inaweza sikufae wewe na mwanao. Kuna njia ambayo inanifaa mimi kwenye nyumba yangu, inawezekana wewe kwenye nyumba yako isifae. Haleluya. Lakini ninajua kina mama, mpendwa wangu, kina mama hawafanyi masababu wanaoelewa. Ninamjua mama mmoja nilishashuhudia zamani, mama mke wa mchungaji. Huyo mama saa hizo mimi nilikuwa naishi maeneo ya huko kwao, naenda kanisa lao mji huo wa kwao, alikuwa na watoto wachanga.
Watoto wachanga, mme wake kazi zake zilikuwa ni za nyumbani. Unajua nchi za huku Marekani, kumleta mtu kumlipia mtu aangalie watoto wako utalipa pesa ya kutosha. Wao walikubaliana kwa sababu kazi za mme wake ni za nyumbani. Mme wake alikuwa na neema kufanya nini? Kukaa na wale watoto wakati mama anaenda kazini. Mama yule nilibarikiwa sana na nidhamu yake. Alikuwa anaamkaga saa 9 za usiku kila siku. Ataomba, atasoma neno. Akimaliza, anahakikisha chakula cha watoto kipo, chakula cha mume kiko tayari, yani ni cha kuwekwa tu kwenye microwave kupasha moto, nguo za watoto, nepi za watoto, kila kitu. Na yule mama ukienda kwenye nyumba yake, hutaamini kwamba nyumba ina, unajua ukiwa na watoto wadogo kwenye nyumba, vitu vinakuwa vurugu vurugu saa nyingine. Alikuwa anajitahidi. Alikuwa anajitahidi. Nimerudia kusema tutahukumiwa kufuata maandiko. Hebu tushirikishane andiko lingine. Linatoka waraka wa pili wa Korinto sura ya 7 mstari wa 1. Inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na wa roho. Ina maana uchafu wa mwili unachafua na unanajisi nafsi. Acha tu mazingira hivi ya usafi na kupangilia vitu kwa mpangilio. Vitu unavyoangalia kwenye simu na vinakuja kwenye TV vina najisi vingine nafsi. Shetani anajua hivi. Ngoja nikwambie shetani alichokijua kuhusu Wakristo. Shetani anajua siku ya mwisho kitakachokuwa na mshiko ni maandiko. Ndio maana moja, anavita watu wa Mungu wasisome maandiko. Pili, anavita watu wa Mungu wakisikia andiko wasiandike, waamini wao ni kompyuta, linaingia huku linatoka huku. Tatu, anahakikisha watu wasiwe na muda wa kukaa wakatulia, wakarudia walichokiandika, wakarudia yale masomo, wakayaandika, wakayachanganua, kwa sababu unavyorudia ndio neno linazama, lile andiko linazama ndani yako. Tena andiko ambalo limetumika kwenye somo ndio litazama vizuri ndani yako, utajikuta unalitumia kwa mpendwa wako, mnaongea. Wale ambao mna changamoto, rafiki zenu wanawapigieni simu, inakuaga ni umbea tu. Wewe geuzaga hiyo niwe Bible study. Ngoja nikupe siri. Kukatakata maneno ya umbea na kuteta. Sema wewe mpendwa, tena afadhali umenipigia. Ngoja nikushirikishe neno ambalo nimejifunza wiki hii. Nimejifunza huko mama yetu, kuna mama yetu mmoja hivi huwa anatoaga masomo, anatusaidia. Yeye na yeye hajui sana maandiko, lakini anachokijua kidogo hicho anatusaidia. Hivi unajua swala la usafi, unaanza kutoa andiko. Haleluya. Unaanza kufanya kama Bible study kako hapo. Unadhania malaika wako ataandika nini? Malaika wako ataandika mema tu. Leo fulani wa fulani, binti wa Yesu ameshirikisha, ameshuhudia mtu neno la Mungu. Leo amefanya Bible study na huyu rafiki yake ambaye huwa zamani alikuwa anamleteaga umbea. Leo amekwepa shambulizi, amekwepa kishawishi cha kuteta watu kwenye simu kama ambavyo yule anasemaga. Leo mama fulani fulani, mke wa fulani amefanya Bible study hata kama ni sekunde 2. Maanake yule mhusika alikata simu ya ghafla, alifupisha mazungumzo ghafla. Bado utahesabiwa haki mpendwa. Ngoja nikupe siri. Haleluya. Mbarikiwe wapendwa wetu, vijana wetu na mabinti zetu, mnakuja na maswali. Mama, nilikuwa namshirikisha mtu maandiko, akaniuliza swali hivi. Nilikuwa na rafiki yangu tunashirikishana Biblia, akauliza swali fulani. Inatubariki kuliko maelezo. Yaani inatubariki, inatupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Msipotuona mtandaoni, tuombeeni. Ina maana Mungu anafanya nini? Huwa kuna vitu Mungu anashughulika na sisi. Kuna vitu vingine tunafanya kwenye huduma, haturuhusiwi kuvishuhudia hapa. Haturuhusiwi kuvishuhudia kwa mtu kabisa na kuelezea. Hata wale watu ambao tunaomba nao kwa karibu, haturuhusiwi kuwashirikisha kwa undani, kwa sababu ni kati yetu sisi na Mungu na Yesu Kristo. Yeye ndio atakayetuuliza siku ya mwisho. Haleluya. Turudi kwenye somo letu. Tunaambiwa tujitakase nafsi zetu. Kwa neno la Kiingereza wamesema having therefore these promises. Hiyo hiyo 2 Corinthians 7 verse 1.
Having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. Tunaambiwa kucleanse ni hapa unajua, umeona tafsiri za tafsiri walio tafsiri na wao ni binadamu. Cleanse maana yake ni kusafisha. Ndio, unaweza ukajitakasa. Unajua kusema mtu kujitakasa nafsi, anajua najitakasa kwa maombi, unitakase Yesu, unisafishe Yesu. Kuna kusafisha ya hivyo, kuna safisha pia ya kimwili, filthiness, yani ni ule uchafu uliokubuhu kabisa, filthy of the flesh, ya kimwili. Kuoga, kupanga mazingira yetu safi, kuwa wasafi, ukijipaka vitu usoni visivyostahili, haleluya, ni uchafu, unajisi ule. Ukijindinda unamkosoa Mungu. Tunapitia, tunamshukuru Mungu, lakini unasema acha nimpendeze Mungu. Huko ninakoenda, acha tu, acha tu, acha tu nisieleweke. Mungu wewe nisaidie tu. Haleluya. Kutimiliza utakatifu, Hapo unaona Kiingereza wamesemaje? Kukamilisha holiness, utakatifu, in the fear of God, katika hofu ya Mungu. Nimetafsiri Kiingereza kinavyosema kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu. Mpendwa, pambania maisha yako, pambania kufundisha watoto wako, haleluya, katika kutunza usafi wa mazingira. Sijakwambia kwamba itakuwa ni rahisi. Sijakwambia hata kama wewe binafsi itakuwa ni rahisi. Ila tumia mbinu, muombe Roho Mtakatifu akuoneshe mbinu na njia ambazo zitakufaa wewe. Roho wa Mungu, nilikuwa nafundisha mwanangu mmoja wa kiroho hapa. Nikasema Roho wa Mungu kuna wakati alikuwa ananielezea hivi, mazingira yetu, jinsi ambavyo tunachukua muda kuoga, tunapika chakula, tunapakua, tukimaliza tunaosha vyombo. Sasa hakuna malaika au maombi yatakayosababisha vile vyombo ulivyovitumia wakati unapika na kusevu watu chakula, vile vyombo vijioshe vyenyewe, vijiweke makabatini. Tunatakiwa tuchukue hatua hivyo vitu vikae sawa. Nyumba zetu hivyo hivyo, sisi tunaishi kwenye nyumba zetu. Kuna vitu tutavisogeza hapa, vitaenda hapa. Kuna hivi vitatoka hapa, vitaenda hapa. Vumbi litakaa kwenye maeneo. Mabafu yetu, vyoo vyetu vitatakiwaga visafishwe. Wewe kuwa na ratiba yako tu. Unasema nikiamka asubuhi, kitanda changu na kitandika. Unajua una ratiba yako. Sisi kina mama tunajua, wakina dada zetu ambao wanatayarisha ndoa na ambao wameolewa, tunawaambia jitahidi shuka zako zisikae wiki, zisikae wiki kwa kweli, hasa kama una ndoa, zisikae wiki. Katikati ya wiki unafanya nini? Unabadilisha. Wewe zinakuaga tayari tu. Wewe ukishazifua, zikisha kauka, unapiga pasi, zinakuwa tayari. Amina. Huo ni mfano mmoja, tutaelezana zaidi kwenye sehemu inayofuata. Kwa hiyo niseme nirejeshe pointi za tukuzielewa. Ukiwa unafundisha mwanao, pointi hizi utaziandika. Usafi, sababu nyingine, inatunza, nimeshasema unisamehe, inatunza na kukaribisha uwepo wa Mungu. Nimetoa ule mfano. Unaweza ukaangalia andiko la Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 13 mpaka 14, inasema nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo uotamapo nje uchimbe kwa lile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho. Mnaelewa hapa nazungumzia nini? Uchafu wa mwili. Mstari wa 14, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha. Mpendwa, rudia hilo andiko mara tatu, mara nne, mara tano, likariri. Fundisha watoto wako hilo andiko, hasa mstari huu wa 14. Wafundishe watoto wako kwamba unawaambia wanangu, nisingependa Mungu anatembelea watu wake. Tusingependa Mungu Bwana Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu Kristo tunayemwamini, tunayemtegemea, anayetutunza hai kila siku, apite kwenye nyumba yetu, ashindwe kutusaidia, ashindwe kukaa kwetu, ashindwe kutuokoa, akatuacha na kukua, yani akageuka na akatuacha. Waambie wanangu, hivi tunaweza kweli kuvumilia Mungu akituacha? Ndio maana utajikuta matukio fulani fulani yanapenda kutokea watu ambao nyumba zao. Mimi nimeshaona hata hii nchi tunayoishi, mpendo wangu, nimeshaona. Ninazungumzia watu waliookoka kabisa kabisa. Nimezungumzia hata kuna makanisa nimetembelea, mpendo wangu wa mbinguni, madhabahuni pale anapokaa mchungaji. Kuna kanisa fulani mji fulani tulienda, acha hawa nao wajua sasa hivi ambao tumeungana nao. Nilikuwa huko zamani sana, zamani sana. Nilikuwa nimeenda makanisa mbalimbali. Chini ya kiti cha mchungaji kuna makaratasi yamerundikana. Nimeona vitu vya ajabu sana. Kwa sababu tulikuwa tunakaa kule juu na watumishi. Yaani yeye ni ile unajua mtu ambaye ana hiyo shida, nadhani akili yake inamwambiaga. Zamani mimi nilikuwa na hiyo shida pia. Hii nitafanya baadaye. Hiki nitakiweka tu hapa, nitakifanya baadaye. Lakini ilifikia wakati nilivyoanza kutembea karibu zaidi na Roho Mtakatifu. Alikuwa unajua nikopeshi hata leo. Hanikopeshi? Amka, tengeneza hapa, nyoosha hiki. Kile kitu weka hapa, nyoosha, tengeneza. Nguo zilizokuwa nazifua, haya, kazishughulikie, ziko tayari. Yaani hanikopeshi kwa sababu gani? Nimemsihi, nimemruhusu aniongoze. Na kwa vile akiniongoza ninatii, anaendelea kuniongoza. Anaendelea kunisaidia. Haleluya. Kwa hiyo unakuta watu ambao wanashindwa kutawala, uwepo wa Mungu unakuwa umeondoka. Magonjwa yanayafuata, yanawafuata, roho za uharibifu, roho za magonjwa, roho za umasikini, kuchanganyikiwa, kutokuwa na mpangilio, maafa, mambo mbalimbali. Pambana, fundisha na watoto wako. Fundisha. Wengine mnajua ninachokiongea kwa sababu ukiangalia labda upande wa mama yako, upande wa baba yenu, binamu zako, unaona kuna hiyo hali inawafuata. Ni vitu ambavyo unakuta wengine labda vimerithiwa kwenye familia au mapito tu ya maisha, lakini hamna sababu, inabidi tu nini? Tushughulikie, hatuwezi kuzinyamazia. Kwa hiyo tujue hapa ninapozungumzia huu usafi na mpangilio ni ndani na nje. Anza na ndani kwanza. Zaburi 51 mstari wa 10 inatuambia, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Ina maana tunachunga mawazo. Mpendwa, watu tuliokoka tuna hatari moja ambayo wengi wengi wana hatari isije katuzuia kuingia mbinguni: kuhukumu. Unaona watu wanafanya vitu havieleweki, unaona watu wanabeba na mapungufu, unaanza kuwaza kuwahukumu. Tena mbaya zaidi unasema, huyu amepotea njia, huyu haeleweki siku hizi, huyu. Mpendwa, wewe unayesema hivyo na kuwaza hivyo hujajitambua. Na yule ambaye unamsema kama kweli asipojirekebisha, mtajikuta mnachomwa moto mahali pamoja kabisa. Point inayofuata naomba niseme usafi wa nje unao umuhimu wake. Haleluya. Kama nilivyoongea waraka wa pili wa Wakorinto 7 mstari wa kwanza. Haleluya. Nilivyosema basi wapenzi wangu, nitasoma katika jina la Bwana. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Hii sura ukiisoma yote itakusaidia, utajifunza mengi. Fundisha na wanao pia. Haleluya. Utaona Mathayo 23 na 26 ilisemaje? Nitasoma katika jina la Bwana. Alisema hivi, mstari samani wa 25 na 26. Nitasoma katika jina la Bwana. Sura ya 23 inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Usafi ni muhimu nje na ndani. Hivi unajua kuna hatari katika ufalme wa mbinguni kuingia? Hey, ngoja nikwambie. Isaya, tufunue Isaya 35 mstari wa 8. Na kuombea neema ya kuandika hili somo ili uweze kufundisha watoto wako, fundisha rafiki zako. Kumbuka rafiki zako nimekushuhudia, wanaopigaga simu zisizokuwa na maana, zile zinakutia katika dhambi ya kuongea vitu visivyokuwa na maana vya kuteta watu. Watayarishie Bible study. Kila akipiga simu unaambia, lile somo unakumbuka siku ile. Najua wengine mtapoteza marafiki kwa staili hii, lakini ukimpoteza rafiki kwa sababu ya kumfundisha hili neno, huyu hakuwa rafiki ambaye ulipaswa kuendea naye. Mungu atakupa rafiki wapi? Mtumishi wa Mungu, mume wangu huyu anapenda kusema God will give us new friends. Mungu atakupa marafiki wapya sawa sana safari unayoenda. Hutaki marafiki wa kukosesha mbingu. Isaya 35:8 inasemaje? Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Isaya 35:8. Nasoma katika jina la Bwana Yesu. Ngoja nianze tena. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea njia hiyo. Mpendwa, ujue katika kumfuata Yesu utaonekana au yani umechanganyikiwa. Na hapo anasema wasio safi hawatapita juu yake. Wewe tafsiri hilo neno jinsi utakavyotaka kutafsiri. Wasio safi, jieleweshe ni watu gani. Ndio utaona huna nafasi ya kuchezea, kuzubalia, kutoa masababu na mazagazaga yamekuzunguka. Kama alivyosema rafiki yangu mpendwa, kabila lake ni Msukuma. Hilo neno nadhani la Kisukuma. Huna mchezo wa kucheza cheza na kuzubana mazagazaga, kuendekeza mazagazaga. Ndio umechoka, basi kuwa na ratiba. Tutapeana mikakati video inayofuata. Roho wa Mungu ananisisitiza, hiyo video ya mikakati iwe yenyewe peke yake. Ila usafi usicheze nao. Usicheze nao. Unajua mimi siruhusiwagi kazini, kama ikitokea nimeenda ofisini, saa zingine siku hizi kuna baadhi ya siku chache naambiwa niende kazini jioni, labda masaa machache kwa sababu muhimu. Siwezi kukuta uchafu hapo nikaacha kuokota, nasema eti mimi sio housekeeper, sio mfanya usafi. Siruhusi, yani Roho Mtakatifu haniruhusu. Nikipita kwa haraka narudishwaga, okota. Unamwachia nani? Okota. Roho wa Mungu ananiongelesha mimi hivyo. Okota, weka kwenye uchafu. Kwenye maeneo mbalimbali kwenye nyumba yako, Roho Mtakatifu wewe msihi atakuruhusu. Utajikuta tu hali yako una mambo sio kama ilivyo sasa hivi, changamoto unazopitia. Naombea watoto wako kwenye hilo eneo. Ombea kabisa. Ukiacha kumfundisha mtoto wako usafi, wewe umemweka kwenye hili kundi ahukumiwe sawa sawa na Isaya 35:8. Na mpendwa, tunaombea watoto wetu wakue, tuje tulee wajukuu na vitukuu. Lakini mtoto wako asije akaitwa kabla ya muda, hujamfundisha, ulizembea, mpendwa wangu, utakuwa unalia machozi magumu sana. Na mimi nitakuwa ni mtu muovu, mdhalimu, nisipokuambia huu ukweli ninaofahamu. Ukweli ambao mimi nimeuhakikisha. Walioonyeshwa maono wameona kuna watoto kwenye moto wa jehanamu. Kwa nini? Wazazi hawakuwa na maarifa ya kiroho kuwafundisha sawasawa. Waliwa expose kwa vitu visivyofaa, hawakuwafundisha vizuri, hawakuwaonya vizuri. Mimi ninaongea na wewe bado nina changamoto ya kufundisha watoto wangu vizuri. Mungu anawaonea huruma. Kiukweli walikofika sasa hivi sio walivyoanza. Lakini bado nina mengi ya kuwafundisha. Tena mengi tu. Unawafundisha mke wako awe hivi. Unavochumbia enenda hivi. Atakayofanya yeye ni juu yake. Usafi uwe hivi. Ndio unaona wengine wamepita jeshini, wamejifunza, tena siku hizi wanapenda usafi wao wenyewe tu. Wanapenda usafi na mpangilio. Kwa sababu asipokuwa msafi na kuwa na mpangilio, career yake mwenyewe anajirudisha nyuma. Mwanangu mmoja ambaye yuko jeshini alinipa mifano, nikasema du, jeshi linajua kupika watu, kunyoosha watu. Haleluya. Tuende andiko lingine linalotusisitiza ile eneo kwamba tusije tukahukumiwa kwa sababu ya swala la usafi. Ni serious kwa masuala ya kuingia mbinguni. Ufunuo wa Yohana 21 mstari ni wa 27 inasema hivi katika jina la Bwana: na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Unyonge, unyonge, kutoa masababu, unyonge, kujifanya yani hatuna nguvu ya kufanya usafi, kufanya mipangilio. Unyonge, yani hatuoneshi bidii.
Yaani Mungu aone huyu kadhamiria, huyu kadhamiria. Wiki hii kajipangia ratiba, wiki hii ameshughulikia maeneo 1, 2, 3, 4 katika kufanya usafi. Amemaanisha. Ngoja nimpe neema, nimsaidie zaidi. Unaongezewa nguvu, unapewa muda. Hata kama ni usiku, kesho yake uko off, hauendi kazini, unajikuta usiku una nguvu tu, unaambiwa omba huku unafanya, unapanga hili eneo. Omba huku unapanga hizi nguo. Omba huku unafanya hiki. Unaombea nyumba yako, unaombea vitu vyako. Kwa staili hiyo. Tunaomba kwa position yoyote. Kuna wakati unaomba una focus na Mungu kabisa. Piga magoti. Mara nyingi tunaambiwa, kuna mtumishi wa Mungu alinisaidia neno, akasema upende kupiga magoti sana maombi. Neno zuri. Kama una nafasi piga magoti. Kama una nafasi piga magoti, omba pale ulipo jinsi ulivyo. Haleluya. Wala yeye afanyaye machukizo na uongo. Machukizo, kuweka eneo lako chafu lina vurugu na wewe umeokoka. Sijui kama sio machukizo mbele ya Mungu. Sidhani kama Mungu achukizwe. Tumeona mpaka kule Agano la Kale walielekezwa kwamba Mungu akija kwenye eneo akakuta mahali ni pachafu, anaondoka. Anaondoka. Kwa hiyo usijiaminishe kwamba Mungu anaelewa niko busy. Mungu anaelewa watoto wangu Bwana wana fujo. Mungu anaelewa Bwana vijana wangu wabishi, mabinti zangu hawasikii siku hizi. Wewe hubiri kama Isaya na Yohana Mbatizaji alikuwaga anaenda nyikani anapiga kelele huko. Hubiri nyumbani kwako. Jamani, tutaikosa mbingu. Ufunuo wa Yohana inasema, ngoja niwasomee. Watachoka wanao, hey, mama ameanza kuhubiri, mtu kafanya usafi tu. Mama ameshaanza kuhubiri hapa. Vijana wangu wengine, vijana wako waambie, wafukalishe, wafundishe. Uwaambie, kuna vijana wangu wanawalea watoto wao vizuri sana. Unaambia usipofuata hivi na kutandika. Na wanatandika kweli, sio mchezo. Wafundishe watoto wako, waambie eneo lako lisiwe chafu, kwa sababu wewe Yesu akija sasa hivi unyakuo utabaki. Unaweza wewe kuokoka kwa kukatwa mikono na miguu? Utaweza? Uawe ndio uokoke, utaweza? Uwafundishe watoto wako kwa ukali kabisa, usiwaonee huruma. Uokoe nini? Nafsi zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeelezana, nadhani somo limeeleweka kwa nini ni muhimu kuzingatia usafi. Nisamee kwa hiyo kelele ya hiyo kompyuta. Haleluya. Hebu tuombe na Bwana Yesu akubariki. Usisahau kusubscribe kama hujawahi kusubscribe. Tafadhali subscribe ili mtandao wa YouTube unaonesha watu zaidi jinsi ambavyo mna subscription yanaongezeka. Mtandao ndio unavyofanya kazi. Wewe subscribe, utakuwa umesimama na sisi katika kufanya hii kazi ya Mungu aliyotuitia siku hizi za mwisho. Na share na yule ambaye unajua itambariki. Share na yule unajua anatayarisha ndoa. Share mtu yote unayejua ana watoto. Haijalishi dhehebu lake. Mwambie achukue atakayomfaa, yasiyomfaa yaache. Kuna vitu Mungu vitamsaidia. Haleluya. Na mimi utakuwa umenisaidia, na mimi Mungu hata nidai. Haleluya, nitakuwa ninafanya alichoniitia. Ni mimi ninaitwa Mama Felicia Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Karibu. Mwenye masomo zaidi anataka, kuna linki hapo chini tutakupatia. Karibu, ubarikiwe. Hebu tuombe. Asante Yesu Kristo, asante mwana wa Mungu, umetuhurumia kwa haya ambayo Baba umetumia viungo hivi, kinywa hiki Baba, mimi ni binadamu, sina makamilifu Baba, bado unanifundisha kufanya kazi yako. Pale ambapo Baba sikufundisha, sikusema, sikutamka, mjazie huyo mtu aliyesikiliza. Amesikiliza mpaka hapa mwishoni, ana nia Baba ya kuondoka kwenye hili eneo, akaongezeke, akaboresheke kutoka hatua moja kwenda nyingine. Mpe neema kuliboresha hili eneo, mpe neema ya kushinda, mpe neema ya kuweza mazingira yake. Sikiliza watoto wake anavyowaombea, sikiliza anavyowafundisha watoto wake na ndugu zake. Leta mioyo ya nyama, ondoa mioyo ya jiwe ya kuwa wabishi na shingo ngumu. Ondoa shingo ngumu kwa wale atakaowashirikisha na kuwafundisha kwenye hili neno Baba, likawasaidie, ili Mungu usije ukatuacha, ili usije ukatupungukia, usije ukaona tumekuwa machukizo mbele zako, mwisho wa siku tukaikosa mbingu. Tunasema asante kwa kuwa nasi, umetuhurumia, umetusaidia, vifaa vyote vimetii amri yako. Tunaomba yote haya Baba kwa njia ya Kristo mwana wetu, mwana Yesu, Bwana Yesu, mwana wetu na Mwokozi wetu, tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru na kuheshimu. Haleluya, amen.